Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameiomba serikali kuwekeza wataalamu ili kutoa elimu ya kutosha juu ya ugonjwa wa lupus ambao jamii kubwa imeonyesha kuto ufahamu ili hali ukiendelea kuumiza wananchi. Kurasa imezungumza na mmoja ya mhanga wa ugonjwa huo kwa zaidi ya miaka 11 ambaye amebainisha ukubwa wa gharama za matibabu ya ugonjwa huo, hivyo kuiomba serikali kupitia Wizara ya Afya kuutazama upya ugonjwa huo.
Uingereza wana kitu inaitwa Lupus UK, na ndio iliyoni inspire mimi nikaiga nikafanya Lupus TZ. Kule wanasaidia watu kwa mawazo, counseling na kila kitu. Hawasaidii watu kuwapa hela au madawa wala nini, isipokuwa wao wanahitaji michango pia. Kwa hiyo nikiwa kule mimi na familia yangu huwa tunakwenda kwenye makongamano yao, na huwa wanauliza kwenye social media platform zao kama kuna mtu anapenda kuhost a dinner party or barbecue, or kama mimi nilifanya tea party in the afternoon, wanakupa free apron na form ile ya kila wageni wanaokuja wanapenda kusupport. Kwa hiyo wanajaza jina, namba zao, address na hela zilizopatikana, unakusanya then unazipeleka.
Basically ni ugonjwa ambao una attack vital organs. Ni ugonjwa ambao sio wa kurithi, ni ugonjwa ambao hauambukizi na pia unaweza usijigundue kwamba you have that disease. So for the likes ambazo naweza kuelezea, kwa mfano kwa dada yangu mimi ameishi na lupus kwa miaka 15 na only amekuja kuwa diagnosed akiwa nje ya nchi na sio hapa Tanzania. Mainly wakati anaanza kuumwa tulikuwa hatujui exactly anaumwa nini.
Mwaka 2022 ni mwaka ambao tunaanza ku create ile ya awareness ile ukisema kwa upana zaidi. Kwa hiyo tumejaribu ku participate kama leo hii kwenye hii marathon ya Run for Autism ambao tuna support NGO wenzetu katika harakati yao ya kujulisha jamii juu ya ugonjwa wa autism. Lakini pia tuko hapa kuwajulisha wale wote waliweza kufika hapa na hata watu ambao wanatusikia au kutuona kwenye vyombo vya habari kujua juu ya ugonjwa huu wa lupus.